Mtazamaji wa Nyuki Media, karibu sana. Mkali wa muziki wa Afro Pop kutoka nchini Nigeria, mchizi ambaye alikuja kwenye game kama miaka kama mitano sita hivi iliyopita, na of course alikuja akijiita Kizz Daniel, na sasa hivi hasa anajiita Kizz Daniel. Ile Kiss Daniel ya kwanza ilikuwa ni KISS na hii Kiss ya sasa hivi ni KIZZ. Na of course kikubwa ambacho kilimfanya mchizi abadilishe jina ni baada ya kuachana na management yake ya kwanza, ni baada ya kuachana na ile lebo yake ya kwanza ambayo ilikuwa inamsimamia, na of course ile lebo ikamshtaki jamaa na kumlazimisha jamaa kutokutumia chochote ambacho kilianzia wakati mchizi yuko katika hiyo lebo yake ya kwanza. So leo ni tarehe mosi ya mwezi wa 5 mwaka 2021, na leo ni birthday ya mchizi. Leo mchizi kafikisha umri wa miaka kadhaa, na of course amesherehekea birthday yake kitofauti sana. Na of course kila mtu ama kila mwanaume mara nyingi huwa anawish kusherehekea birthday katika namna hii, lakini wakati mwingine huwa inakataa ama inagoma hivi. Amepost hiyo picha ambayo unaiona hapo sasa hivi kupitia Instagram account yake, ikimuonyesha akiwa ameshika mikono ya watoto mapacha, akiwa ameshika mikono ya watoto wachanga wawili na kuweka caption hiyo ambayo unaiona hapo sasa hivi, na ameandika, "There is no better way to celebrate my birthday than announcing the arrival of my sons Jelani and Jalil." So mchizi amepata watoto leo, siku ambayo pia amekuwa akisherehekea birthday yake. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tarehe mosi ya mwezi wa 5 itakuwa ni birthday yake kama jinsi ambavyo amekuwa akisherehekea hivyo kwa muda wote, lakini pia itakuwa pia ni birthday ya watoto wake hawa wawili mapacha wa kiume, Jelani pamoja na Jalil. Kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, hii huwa itokee mara nyingi sana, na mara nyingi huwa tunawishi hii kitu kutokea, lakini wakati mwingine huwa inagoma tu kutokea kwa sababu ya zile timing na hesabu za hapa na pale. So sisi kama Nyuki Media tunampa pongezi kubwa sana Kizz Daniel, mmoja kati ya wakali wa Afro Pop kutoka nchini Nigeria. Mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na story hii? Acha maoni yako hapa kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kushare, kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na sisi kwa story zaidi.